Kwa moja naanza na gazeti Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili, gwiji la habari Tanzania, inasema waziri awahi ofisini kushika wachelewaji, ataka watumishi wawe mezani kwao kwa muda wa kazi, watakaochelewa wafungiwe nje mpaka awakague. Habari kamili ni ukurasa wa pili ambayo inamhusu Hamisi Kigwangalla. Lakini habari nyingine inasema watumishi waliotumia vyeti feki serikalini kukiona, ndivyo inavyoandika gazeti hili, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini kuna habari picha hapa inaonyesha Rais John Pombe Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana, ambapo pia yupo hapa anaonekana Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais huyu, lakini waziri mkuu Kassim Majaliwa, ambapo kikao hicho ni cha kwanza kufanyika tangu Rais Magufuli atangaze baraza lake la mawaziri la awamu ya tano wiki iliyopita. Ni gazeti Habari Leo hivyo inavyoandika ukurasa wake wa mwanzo. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, Kigwangalla kuwanyoosha watumishi waliopinda. UVCCM Arusha ataka wasaliti watoswe. TMA ya watahadharisha waishio mabondeni. Ni gazeti Zanzibar Leo. Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye linasema wahuni wampiga chenga Magufuli, wamkimbia da kukwepa kodi, watimkia bandari za Tanga na Mtwara. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania. Amuua mama mzazi na kukata mwili vipande vidogo vidogo. Habari hii inatoka hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mtu mmoja aliyetambuliwa kwa jina la Erasto Luiza mwenye umri wa miaka 27, na kuna picha yake hapo inaonekana katika gazeti hili, amemuua mama yake mzazi Margaret Luiza mwenye miaka 50 kwa kumkatakata mapanga mwili wake na kugawa vipande vidogo vidogo. Ndivyo linavyoandika gazeti hili. Tukio hilo limetokea juzi mtaa wa Butiama, eneo la Vingunguti, ambapo mtuhumiwa ambaye ni marehemu kwa sasa alitekeleza unyama huo kabla hajauawa. Ni gazeti Mtanzania linavyoandika hivi. Lakini Marekani yaiadhibu Tanzania ni kwa makosa yaliyofanyika Zanzibar, sheria ya makosa ya mtandao yaumiza. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Wazungu wa Ukawa waiponza Tanzania. Habari kamili ni ukurasa wa 4, ambapo tunaambiwa ni baada ya vijana wao kukamatwa wakitaka kufanya udukuzi. Job Ndugai awatoa hofu wa Tanzania. Machi mwaka huu nilikuja huku India kwa ajili ya uchunguzi wa afya na kutakiwa kurudi Septemba, lakini nilishindwa kutokana na ratiba ngumu ya uchaguzi. Ndipo sasa wakati huu hakuna pilika nyingi, nikaamua kuja. Ni nukuu hiyo kutoka kwa Job Ndugai. Lakini Chadema NEC walumbana. Ni Raia Tanzania. Sauti ya Jamii, Jambo Leo, waziri awafungia geti wafanyakazi wa wizara ni waliofika kazini baada ya saa 1:30 asubuhi. Nyumba 180 za bomolewa da, lakini vile vile 12 wafa ajali ya New Force. Hiyo ni basi kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Mbeya katika mji wa Tunduma. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, nyumba 5,000 kubomolewa da, takriban kaya 15,000 kukosa makazi ni za Mto Msimbazi, Kigogo, Gongo la Mboto na Mbezi. Waishio maeneo hayo watakiwa kukaa mguu sawa. Waziri awafungia nje wafanyakazi wachelewaji. Na hapa kuna habari picha inaonyesha naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, watoto na wazee, Dr. Hamisi Kigwangalla akipiga mstari daftari la mahudhurio kazini baada ya kufika saa 1:30 asubuhi, huku baadhi ya wafanyakazi wa wizara hiyo wakiwa hawajafika. Nyuma yake linaonekana geti la kuingia wizarani likiwa limefungwa kama alivyoamuru ili kutoruhusu wafanyakazi waliochelewa kuingia ndani. Ni gazeti Majira hilo linavyoandika ukurasa wake mwanzo. Mwanga wa Jamii, gazeti la Nipashe, Marekani ya mkaranga kikatili Rais Magufuli, lakini salamu zaidi za bomoa bomoa mabondeni. Na habari nyingine nasema wahusika wakuu potevu makontena 2760 bandarini bado hawajaguswa. Ni gazeti Nipashe. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa inasema Obama amnyima Magufuli trilioni 1. Sheria ya mtandao, uchaguzi Zanzibar vyaiponza serikali yake. Ni gazeti linavyoandika Tanzania Daima. Lakini vile vile kuna habari inasema ajali ya New Force yaua 12, lakini faru na mtoto wake wauawa Serengeti. Ni habari ambayo inapatikana pia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Uhuru, likizo stop TANESCO, likizo stop TANESCO, maofisa 10 wasimamishwa kazi. Na pia kuna habari nyingine inasema wenye vyeti feki serikalini kukiona, baadhi waacha kazi baada ya kubainika wamegushi, lakini serikali yaachana na barabara za tope. Ni gazeti Uhuru linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Daily News.
Mawaziri watenda kama anavyotaka Magufuli, ndivyo linavyoandika gazeti hili kwa ukurasa wake wa mwanzo. Lakini Elninyo zaendelea kuwa king'ang'anizi, ambapo kuna habari kuwa zitaendelea mpaka mwezi ujao, na 12 wafa katika ajali ya barabarani ni katika basi lile la New Force, ndivyo linavyoandika gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mwanzo, ambapo ipo pia habari kuhusiana na vyeti feki kwa watumishi wa umma. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, Tanzania sasa pengine kukiona kufuatia kutotoa taarifa kamili ya utendaji ya kiviwanda katika kipindi cha miaka 2. Na habari nyingine anasema TANESCO kupunguza viwango ama tozo za gharama zake hizo za malipo. Na habari nyingine anasema 20 wafa lakini 56 wajeruhiwa katika ajali iliyohusianisha magari mawili ikiwemo basi pamoja na lori. Ni gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa mwanzo. Tugeuze magazeti haya tutazame kwa upande wa michezo na burudani, ambapo moja kwa moja tuanze na gazeti hili hili la The Guardian. Young Africans kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara, wao wahofia upangaji wa matokeo katika mechi za ligi kuu zinazoendelea, na pia waendelea kuitahadharisha pengine bodi inayosimamia ligi hiyo. Na habari nyingine inasema Kiongera yeye pengine kuenda kuwa kivutio katika ligi kuu soka Tanzania bara, mchezaji wa Simba huyu. Lakini hali kadhalika kuna habari nyingine ambayo inasema JKT Mbweni washikilia uzi ule ule ama wembe ule ule ama waendeleza makali yao katika mashindano ya muungano kwa mpira wa pete yanayoendelea kule visiwani Zanzibar. Daily News ukurasa wake wa michezo unasema Simba na Yanga katika vibarua vigumu leo, ambapo Young Africans watacheza na Stand United hapa mjini Dar es Salaam. Hali kadhalika Simba watakuwa jijini Mwanza kucheza na Toto Africans. Timu ya uhamiaji yaendelea kufanya vyema katika michuano ya muungano kwa mpira wa pete, yani netball, inayoendelea kule visiwani Zanzibar. Uhuru upande wa michezo na burudani, Hiddink kuvaa viatu vya Mourinho linauliza kwa ndipo katika mtindo wa swali ambapo inasema Hiddink kuvaa viatu vya Mourinho.